Akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maandalizi ya Mungu, ndivyo jinsi yalivyo. Anaandaa kitu kwa faida kijacho mbele sana. Mungu alimwandaa Musa si kwa bahati mbaya, maana hata ilipofika muda Musa anyongwe, Musa auawe, lakini kusudi la Mungu Musa hatauawa, kwa sababu ana kusudi la Mungu, kwa sababu ana sanduku la Mungu kalibeba. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika Musa sasa inabidi azaliwe. Baada ya kuzaliwa akafichwa miezi mitatu. Ikawa sasa miezi mitatu mtoto hafichiki tena, analia kwa nguvu, wanasikia. Sasa kwa sababu yule mtoto alikuwa ni mzuri na ana kusudi la Mungu ambalo liko ndani yake, basi yule mtoto akatengenezewa kisafina cha nyasi, kikapakwa lami, kikaenda kuwekwa kando ya mto. Ili kusudi nini? Kwa sababu uchungu wa mama ulikuwa ni mkali. Mama akaona hata mwanangu huyu ni mzuri sana, kumuua haitawezekana, basi ngoja nikamweke kando ya mto. Na yeye hakwenda mbali, akakaa kando anaangalia kitakachomkuta mwanaye. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tuendelee. Tuendelee.
Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto. Tazama, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania.
Simama kwanza. Bwana Yesu.